Yesu asifiwe. Ya, nimependa kuongea ujumbe huu juu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kuwakumbusha kwamba mara zote tumekuwa tukiongea katika mema, lakini pia katika utu na ubinadamu. Pengine tumekuwa tukichukuliwa na tukifikiriwa vibaya ni kama tunachochea kuvunja amani ya nchi, lakini pia kuharibu na kukiuka taratibu na misingi ya neno la Mungu, lakini pia na binadamu na utu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wasijue watu kwamba mimi binafsi, mimi mtu wa Mungu binafsi, nia yangu ni njema sana juu ya uongozi wa serikali, na mara zote watu wengi kusema kwamba Mbarikiwa ni wakorofi, ni wachochezi, waongeaji sana, lakini mnashindwa kuelewa tu nia yetu ya kwamba imesimamia wapi. Kimsingi sisi hatuongei kwa sababu tunajua kuongea, lakini mimi ninapokuwa ninaongea ninakuwa nataka kuepusha na aibu ambayo naweza kupata mbeleni, kwa sababu natambua kwamba jambo lolote baya hata kama ukilifanya kwa kujificha, lazima litakuja litoe madhara tu kule mbeleni, lazima litakuja litoe madhara kule mbeleni. Ukiwa ni mmoja mtu ambao utasomeshwa shule na wazazi wako ukawa unachenga kusoma shule, automatic kule mbeleni mtu yeye ambaye umesoma naye akawa amedina kile kitu, utakuja uanze kumtamani, na wewe ambao ulishindwa pengine utaanza kulalamika tena. Sasa na ni mada gani ambayo naiongelea hapa? Nazungumzia swala la Mpina, Mheshimiwa mbunge Mpina, lakini pia na namna ambavyo alitaka achukuliwe hatua za kuadhibiwa na tamko litolewa na Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unaweza ukaangalia kwamba lakini yeye baada ya kuwa amefuatilia tena akaona kwamba huyu mtu atakuwa yuko sahihi. Sasa naongea haya kwa sababu yao ni kumbukumbu kwamba ifahamike ya kwamba mimi ninapokuwa ninaongea, mimi mtu wa Mungu ninapokuwa ninaongea hapa, nia yangu inakuwa sio kubishana, nia yangu inakuwa sio pengine kudhalilisha, nia yangu pengine inakuwa sio pengine kuchafua. Ninakuwa nina nia kutaka pengine mtu huyu hata kama kuna mara hapo amechengeka, lakini pia arudi tuweze kuendelea na maisha vizuri. Sasa ifahamike sifa ya kuwa mbunge si kuingia tu mle bunge na kupiga kiti baada ya hoja fulani. Na ndio maana ya mbunge kwamba ni mwakilishi wa wananchi. Panapohitaji kutetea mwananchi, tetea. Panapohitaji kuweka sawa ya kwamba kwa kweli kwa hili wananchi wangu ama kwa hapa tulipo hii nchi watu wanaanza kulalamika wananchi, ndo kazi ya ubunge hiyo, kuwakilisha hoja na kero za wananchi, lakini pia kuwafanya watu waishi kwa maisha nafuu. Sasa mzozo uliokuwepo ni kuhusu sukari, lakini ukiangalia kwamba Mpina alijaribu, amelalamika kwa muda mrefu, kalalamika hadi imefika hatua ya kutangaza pengine kumpa adhabu kinyume na sheria. Na hii imekuja kujifunua wazi ya kwamba CCM kipande kikubwa mnapenda wote muwe sare, yaani kila mtu au anaunga hoja mnaipitisha, hata kama ni ya kunyonga watu, wewe pitisha tu, hata kama ni ya kutoza watu kila siku hela, wewe pitisha tu, asitokee mtu ambaye atapinga. Pale Mpina asingeweza kuweka ugumu huu, hata hii kujirudi kwa Tulia tena kusingetangazwa na kwa baadhi ya viongozi, lakini kumekuja kutokea baada ya Mpina kuonesha msuli huo. Sasa ni ishara ya kwamba maisha mnayoyaishi mpo kwa ajili ya maslahi yenu, lakini falsafa ya ubunge ya kwamba mpo kwa sababu ya kuhakikisha wananchi, hilo hamlitimizi. Sasa Mpina ametimiza wajibu wake, na ndio maana daima mtu anaweza akapendwa sana, na inatokea kwamba pengine anaanza kupewa hongera na watu, ni kama anaanza kuangalia kwamba mbona ni kama hao wanampendelea ama ni kama hivi yuko hivi, lakini usijue sifa yake ndio inambeba. Sasa kupitia la Mpina hili mmejipambanua na kufa, yani ndio watu wanazidi kuwajua. Mimi nawaambia tu serikali kabisa kwa upendo kabisa wa dhati, ndipo mnazidi kujipambanua kwamba ninyi ni wabaya na nia zenu ni mbaya, sio ni makusudi mazuri. Huwezi ukaweka kilo ya bei kiwango kama hicho, alafu baadhi ya nchi jirani ambazo zina bei ndogo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu anainuka mtu kuleta hoja ile, mnamchukulia hatua pasipo kufanya research yoyote, lakini pia na mazungumzo.
Lakini baada ya watu kuongea na nyinyi mkaanza kuangalia, ndipo mkaanza kugeuka tena. Sasa ni wazi kwamba mnayafanya ni mambo ya kuonea tu, hampo kwa ajili ya kuhakikisha wananchi. Mwanzo sura 4 tanzia mstari wa 5 wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kama ukitenda vyema, Tulia uliyetangaza kwamba Mpina adhibiwe, kama ukiamua sawasawa, ukitenda vyema hutapata kibali juu ya wananchi. Lakini kama usipotenda vyema, dhambi kuna kuotea na mwisho wa siku utakuja kudhalilika. Sasa asante Mungu, baada ya kuwa umejirudi, lakini endeleeni kujua kwamba nia yetu sisi kuwakosoa ama kuambia mnapokosea inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo CCM baada ya tukio la Mpina, watu wengi wamejua kwamba mna makusudi ambayo si mazuri juu ya utawala wenu, na kipande kikubwa ni kama mpo kwa ajili ya maslahi yenu tu, kwa ajili ya kujinufaisha ninyi, kupokea mishahara mwisho wa mwezi, lakini sio kuangalia wananchi ambao ndio wameweka mazingira yale. Sasa Mpina kwa hatua alikuwa anataka achukuliwe na hata kumtangaza ni kumzali, yani hata kwa hatua ambayo mmemchukulia yeye, mlikuwa mmeshamchukulia tayari, mlikuwa mmeshamdhalilisha. Ni ishara mlikuwa mmeshamdhalilisha kabisa, ni ishara ya kwamba kabisa huyu mtu mmeshamdhalilisha, lakini kwa kitu ambacho ni cha haki. Mimi nimtie moyo Mpina, mwambie tu mbunge Mpina kwamba azidi kupiga mwendo. Wananchi tunamwombea na tuko nyuma yake, tuko nyuma ya haki daima, hata kama atakuja achukuliwe pengine hatua kwa baadaye, lakini bana chokiamini kwamba ni bora apoteze ajira, lakini asimame na ubinadamu na utu kuliko watu kama kina Tulia Ackson ambao wanatoa adhabu kwa watu pasipo kupima hali ya mambo jinsi ilivyo, na hatimaye kuwachukulia hatua ambazo zinaweza zikazidisha matatizo. Kwa hiyo baada ya tukio la Mpina, ninyi kwa ninyi tu CCM kwa CCM, lakini asitokee tu mtu ambaye atakuwa kinyume chenu, hata kama ni wa CCM mwenyewe, lakini ambaye atakosoa tu ya kwamba hapana, yaani ninyi mmejiweka kwenye fungu ya kwamba mmeamua kuwa watu wabaya, lakini hata kama ni mtu yumo kwenye chama chenu akienda kinyume na matakwa yenu, pengine ambao ni maovu kabisa, ambayo yanaumiza wananchi, huyo mnamuona kama kwamba ni adui. Kwa hiyo kwa hili la Mpina watu wamejifunza na kujua kwamba kipande kikubwa CCM mpo kwa ajili ya kuonea watu na wala sio kwa ajili ya kuwafanya watu waishi kwa wale ambao wamewachagua. Hii ni sauti ya mtu, sauti ya Mungu duniani. Inasema itengenezeni njia ya Bwana, yaishini tu maisha ambayo yatakuwa ni haki, nanyi mtakuwa na raha daima katika maisha yenu. Amen.